Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Wasafiri wanaoondoka nchini wametakiwa kutuma maombi kwa njia ya mtandao ya kipimo cha Uviko 19 ili kupunguza msongamano wakati wa kusafiri na kusababisha kuchelewa kwa wasafiri. Afisa dhamana huduma za uwanja wa ndege Zanzibar, Nassor Hamad Said, amesema hayo katika ziara kukagua huduma za afya uwanja wa ndege ambayo imefanywa na naibu mkurugenzi wa idara ya kinga na elimu ya afya ya Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Amesema iwapo wasafiri watafanya maombi kwa njia ya mtandao itawezesha kupata majibu ya kipimo ya Uviko 19 mapema, kupunguza foleni wakati wa safari na msafiri kuondoka kwa wakati.
Ile mfumo kwamba watu wanashindwa kujaza online. Kwa hiyo ile kushindwa kujaza online inapelekea manake ile queue hapa, kwa sababu mfumo wenyewe unajitosheleza tu, kila kitu kimo mle, maelezo, kulipia, kila kitu. Just abiria akifika tu hapa tuna confirm kwamba amelipa, tunamchukua rapid test, anaenda zake.
Aidha, amefahamisha ni vyema wasafiri kuwasiliana mashirika yao ya ndege mapema na wakala wao wanaosafirisha kufanya maombi yao kwa njia ya mtandao ili kupunguza foleni. Amesema mbali ya changamoto hiyo, pia wanakabiliwa na uchache wa vitendea kazi pamoja na uhaba wa wafanyakazi na kupelekea kutofanya kazi kwa ufanisi unaotakiwa.
Ya kwanza ni kwamba mgeni akiondoka anatakiwa aconfirm na airlines ama destination ambayo anaishia. Kwa destination na airlines ndio ambayo itampelekea aweza apime COVID test ama asipime. Sasa kama akipima, kama weza rapid test ama PCR, deski letu sisi tuna verify. Kwa mfano kama upatikanaji wa vyeti kwa wakati. Ehe. Pengine mtu kapima lakini muda umefika kupata cheti, hajapata cheti. Aidha inawezekana kwa mgeni mwenyewe kudelay ama mfumo mwenyewe.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi kinga na elimu ya afya Zanzibar, Dr. Salim Muslim, amesema changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa kitengo cha afya uwanja wa ndege Zanzibar watazifanyia kazi kwa haraka ili waweze kutoa huduma bora kwa wasafiri.
Fanya tumeona hasa jinsi gani hapa mnavyofanya kazi, na hilo ndio lilikuwa lengo kuu, na kufahamu hasa kitu gani kinachoweza tunaweza tukakifanya tukakuboresheni kama sisi wizara mama ambayo inahusika katika masuala ya afya ya wageni wetu wanaokuja hapa na kuondoka. Nimechukua haya masuala na nitakwenda kuzungumza na wenzangu, na yale ambayo yapo kwenye uwezo wetu tutayafanyia ukarabati na tutayabadilisha kwa kuboresha, na yale makubwa zaidi tutapeleka kwenye serikali kuu ili tuweze kutoa huduma inayokubalika kimataifa katika uwanja wetu huu ambao kwa kweli una hadhi ya kimataifa.
Aidha, amefahamisha kuwa watahakikisha wanaimarisha mifumo ya upimaji wa Uviko 19 ili wasafiri wapate huduma mara moja na kuondoka kwa wakati uliopangwa.
Na kila kitu kiwe na equipment, staff na yote yalobakia ili kuwasaidia wale wanokuja hapa na kutoka wawe na shughuli iwe rahisi. Hakuna haja ya kumweka mtu hapa zaidi ya muda anaotaka kukaa, hasa kwa vile tayari amekaa angani kwa muda mrefu, na yule ambaye anaendelea na safari yake ni vizuri kumfanyia mambo ambayo yanakuwa ni rahisi bila kumkwaza. Basi nimekufahamuni na mimi nitaweza kupeleka hili swala kwa wenzangu, tutalijadili na tutajaribu kutafuta njia ya kuboresha. Asanteni sana. Okay.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.